Aya jamani, TRA oye! TRA juu! TRA juu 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 zaidi! Jamani wapenzi watazamaji, hiki ndio kipindi cha mwisho cha Sabasaba leo siku ya kilele, na tunatembelea mabanda ya washindi. Moja ya mabanda ambayo tumeyatangaza vizuri tangu mwanzo ni banda hili la Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Kwa hiyo sisi PPR pia tunafurahi kuona TRA mmepata ushindi. Labda kiongozi wa msafara hapa atuambie kidogo ushindi huu una maana gani kwenu?
Kwa majina naitwa Matena Semili Malia, ni mwakilishi wa mkurugenzi wetu wa idara ya huduma, elimu na mawasiliano, lakini tukiwa tunamwakilisha kamishna mkuu wa Mamlaka Mapato Tanzania. Tulikuwa kwenye banda ambalo tulikuwa tumealikwa kwa ajili ya kupokea tuzo mbalimbali kwa washiriki wote walioshiriki katika maonyesho haya ya 47 ya Sabasaba. Na sisi kama mamlaka tumekuwa wa pili kwenye upande wa kutoa huduma. Ni wenzetu wa BRELA wamekuwa namba moja, lakini nadhani kuna vigezo vilivyotumika na pengine sisi hatukupiga kura ilivyokuwa inatakiwa, lakini kwa hili tulilolipata sio haba. Sio haba kwa sababu waliofika kwenye banda letu walishuhudia kila ambacho tulikuwa tunatoa. Tuliweza kutoa elimu na huduma iliyo bora, na hasa ukizingatia tupo kwenye kuhamasisha utumiaji sahihi wa mifumo yetu badala ya watu kufika kwenye ofisi zetu za TRA. Lakini nitoe wito tu kwamba hata wale ambao kupata fursa ya kutembelea banda letu la Sabasaba, bado tulikuwa na wawakilishi mbalimbali kutoka mikoani, mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani, wote wabobezi wetu wa elimu na huduma walikuwepo hapa, na ofisi zetu za TRA kama mnavyofahamu zimetapakaa nchi nzima. Kwa hiyo nitoe rai kwamba bado elimu ni endelevu. Walioshindwa kufika wasikate tamaa, watembelee ofisi zetu za TRA zilizoko mikoani, wilayani na hata kwenye vituo mbalimbali, ili waweze kuendelea kupata elimu sahihi iweze kuwasaidia kukabiliana na changamoto walizonazo. Na tuwashukuru wale waliofika, tuliweza kupata maoni mbalimbali ambayo kwetu sisi yametujenga, na tunaamini kwamba kupitia maoni yao tutaenda kuboresha zaidi kwa maonyesho mengine yatakayofuata huko mbeleni. Asanteni sana.
Jamani, TRA oye! Na mimi jamani, kwa niaba ya kampuni yangu ya PPR na heshima kubwa kuwapongeza kwanza Kamishna General Mheshimiwa Kidata, hali kadhalika mkurugenzi wa elimu kwa mlipa kodi Richard Kayombo, na kazi yetu ambayo tumekuwa tukifanya hapa inalipa. Lakini kwa kumalizia kipindi hiki basi, nyinyi wapenzi watazamaji, kama mlivyoambiwa, TRA wameshika nafasi ya pili. Wameshika nafasi ya pili kwa sababu ya upigaji kura, lakini kwa upande wa huduma zinazotolewa ndani ya banda la TRA, TRA jamani ndio ya kwanza. Sasa ili kujua kwa nini TRA ni ya kwanza, basi nitawaingiza kidogo ndani. Mtamsikiliza mkurugenzi wa elimu kwa walipa kodi Bwana Richard Kayombo akionyesha kazi za kodi ni nini na kwa nini TRA ishinde. Mpenzi mtazamaji, ukiingia ndani ya banda la Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, kuna picha ukiona lazima utasmile. Hii ni picha ya mwenye banda mwenyewe, Mama Dr. Samia Suluhu Hassan, tena ana smile vizuri kabisa. Labda Richard Kayombo, namuona mama ana smile vizuri sana ndani ya banda lako na yuko kwenye picha kubwa kabisa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni kwa nini picha iko hapa zaidi ya zile picha tulizozoea za rais, zile za ukutani?
Hii picha iko hapa kwa sababu ya msisitizo maalum. Na tumenukuu kauli muhimu ya Mheshimiwa Rais ya awamu ya sita Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye aliagiza kwamba angependa kuona wafanyabiashara, wawekezaji na wananchi wanalipa kodi bila shuruti, kwani wakitambua kwamba kodi ndiyo maendeleo yao. Kwa hiyo hapa tunajaribu kusisitiza msemo huu kwa sababu tunataka kusisitiza ulipaji kodi wa hiari, na kwa sababu hiyo hapa pia tumeweka vielelezo vya matumizi ya kodi yenyewe ili kuonyesha wananchi kwamba kodi siyo adhabu, kodi siyo dhuluma, bali kodi ni chanzo cha kuleta maendeleo kwa nchi yetu na sisi wenyewe kuboresha maisha yetu.
Na kwa kukamilisha kauli ya Mheshimiwa Rais ambayo tumeiona, basi tunaonyesha machache tu kati ya maendeleo ambayo yanatokana na kodi. Tukiona hapa kuna daraja la Kigongo Busisi, kuna daraja la Wami, kuna reli ya mwendokasi hapa SGR, lakini vile vile kuna uzinduzi wa ndege yetu ya mizigo ambayo imekuja hivi karibuni. Sasa hii tumeonyesha machache katika ya maendeleo mbalimbali ambayo yanatokana na ulipaji wa kodi, ili wananchi watambue kwamba kodi wanayolipa sio tu inaenda kufanya kazi nyingine, bali kuleta maendeleo chanya katika maisha yao hapa na pale. Ulinzi na usalama ni sehemu mojawapo ya vitu ambavyo vinagharimiwa na kodi hizi, lakini vile vile masuala ya afya, elimu na mambo mengine mengi tu. Kwa hiyo hapa tumeonyesha machache, lakini yote ni maendeleo ya wananchi na maisha bora kwetu sote.
Asante sana. Na kwa kweli Richard, mnafanya kazi nzuri. Wapenzi watazamaji, kama alivyosema Richard Kayombo, kodi ni kwa ajili ya maendeleo. Ifike mahali kila Mtanzania ujisikie proud kulipa kodi. Yaani jisikie raha kulipa kodi. Yaani ukiona hii ndege ni kodi yangu, hili daraja ni kodi yangu, hii SGR ni kodi yangu, lazima utajisikia raha kulipa kodi. Lakini pia ifike mahali hata sisi wa Tanzania kama wenzetu walivyo, ukiwa proud kulipa kodi, kila unachotaka kufanya uonyeshe pia kwamba wewe ni mlipaji kodi. Kwa zile taasisi za shughuli mbalimbali, hakikisheni kabisa kwamba hata mnavyoniona mimi hapa Pascal Mayalla, ukiingia mtandao wa TRA ukiuliza TIN namba yangu utaona kodi kiasi gani nalipa. Wale wanaolipa kodi jamani, ndio pia waendelee kupewa tenda kwa nguvu zaidi. Asante sana. Wapenzi watazamaji, kufuatia umuhimu wa kulipa kodi, Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA inalea vilabu vya kodi kwenye shule za sekondari na vyuo ili kuwafundisha Watanzania utamaduni wa kulipa kodi tangu wakiwa wadogo. Hapa mbele yangu mnaona ni watoto wanafunzi wamekuja kwenye banda la TRA kwenye klabu ya kodi ili kupata walipa kodi wazuri wa kesho. Na kwa vile umuhimu wa kuwafundisha watoto kulipa kodi ni jambo la muhimu sana, hebu tumsikilize mkurugenzi wa elimu kwa mlipa kodi Bwana Richard Kayombo akizungumzia hivi vilabu vya kodi na kuzungumza kwa nini wanawafundisha watoto kupata kodi.
Kama unavyokumbuka mara nyingi tunaona kwamba swala la ulipaji wa kodi tunataka tulijenge liwe katika wananchi wetu kuanzia umri mdogo. Na tulichokifanya kama Mamlaka ya Mapato Tanzania, tunajenga hili swala la kodi miongoni mwa wanafunzi wakiwa bado mashuleni. Hapa tuna vilabu vya kodi vya sekondari, lakini vile vile katika vyuo vya elimu ya juu. Siku ya leo tunayo chuo cha Tumaini, alafu tunayo IFM, lakini vile tunazo shule za sekondari ambazo zimewakilishwa hapa, ambazo wenyewe inabidi waseme wenyewe.
Hebu jitambulishe, alafu tutambulishe kidogo hawa tuliowaona hapa ndani.
Kwa majina naitwa Gloria Ulomi, ni afisa wa kodi. Tupo hapo kwenye klabu cha kodi ambapo hapo tumeungana na wanafunzi kutoka chuo cha Tumaini, lakini tuna wanafunzi kutoka chuo cha IFM na wanafunzi kutoka sekondari ya Migombani, ambao hawa tunakuwa nao, tunakuwa tunashirikiana na kuelekezana masuala mbalimbali yanayohusu kodi kwa ajili ya kuwajengea uwezo hata wanapokuja kufika kwenye ajira ama kwenye biashara, wao tayari wanatambua masuala ya kodi, waweze kulipa kodi kwa hiari.
Kwa majina naitwa Jennifer Albert George, ni mwanafunzi wa Tumaini. Tupo katika banda hili la TRA kuelimisha wanafunzi wenzetu kuhusiana na elimu ya kodi.
Kwa majina naitwa Thomas Bahati, ni mwanafunzi wa Chuo cha Usimamizi wa Fedha IFM. Tupo hapa bandani leo kushirikiana na TRA kutoa elimu kuhusu kodi kwa watu ambao hawana ufikiaji wa elimu.
Kwa majina naitwa Haila Wenceslaus kutoka shule ya sekondari Migombani. Tupo hapa katika banda la TRA kuelimisha kuhusu masuala ya kodi.
Kwa majina naitwa John Pascal Mapunda, niko hapa katika banda la TRA kuwawakilisha wanafunzi wengine katika masuala ya kodi, kwa maana kwamba mimi nitakapomaliza shule nitahitaji aidha kufungua biashara, labda pengine mzazi wangu ana biashara, ana elimu kuhusu kodi. Kwa hiyo mimi ninapojifunza nikiwa bado mdogo huku chini nitaweza kuwasaidia hata wazazi wangu pia, na nitakapokuwa mwenyewe mkubwa pia nitaweza kuendeleza masuala ya ulipaji wa kodi. Asante.
Wapenzi watazamaji, kitu ambacho Mamlaka ya Mapato Tanzania inafanya kujenga utamaduni wa kulipa kodi toka kwa watoto wetu kule mashuleni. Na hii ninampa ujumbe kabisa rafiki yangu Profesa Adolf Mkenda, ifike mahali kwenye mitaala yetu ya elimu kuwe kuna mtaala wa kodi ndani ya shule zetu tangu shule ya msingi, sekondari mpaka vyuo. Tunaendelea.
Katika swala zima la ukusanyaji wa mapato, mapato ukiachia mbali sheria, kuna masuala ya sera pia ambayo lazima yapangwe vizuri ili yaendane na sheria ambazo zinatungwa.
Na katika Mamlaka ya Mapato Tanzania tunayo idara inayohusika na sera na mipango kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaendana na kile ambacho serikali inakipanga. Kwa sababu hiyo basi, naomba nimkaribishe afisa muhusika ili aweze kuelezea nini haswa tunafanya.
Karibuni sana wateja wetu wa TRA, wa Mamlaka ya Mapato Tanzania. Mimi naitwa Ndugu Buruba, ni afisa mwandamizi kwenye kitengo, kwenye idara ya sera, utafiti, mipango na takwimu. Kazi yetu kubwa hasa hasa ni kufanya utafiti zinazohusiana na masuala ya kodi ndani ya mamlaka, lakini vile vile kutoa takwimu mbalimbali zinazohusiana na makusanyo ya kodi, takwimu za ndani na takwimu vile vile za nje. Lakini vile vile tunashughulikia na masuala ya sera za kikodi za Tanzania na kuishauri serikali kwenye masuala ya kisera, sera za kikodi. Karibuni sana TRA.
Katika eneo hili tunayo idara yetu ya forodha na masuala yote yanayohusiana na forodha yanajibiwa hapa na maafisa wetu ili kila mtu mwenye jambo lake kuhusu forodha aweze kuelimika, ikiwemo kikokotoo cha watu wanaagiza magari au kama una jambo lingine la uagizaji mizigo, basi maafisa wapo. Naomba niwakabidhi waweze kuelezea wenyewe.
Karibuni sana katika banda letu la TRA huduma kwa wateja, na tumetumia nafasi hii, fursa hii kuja kuzungumza nanyi msimu huu wa Sabasaba. Awamu hii tumekuja na product nyingi, lakini mojawapo zuri zaidi ni serikali kuwa inasikia. Sasa hivi tumesikia lile kilio cha muda mrefu cha wafanyabiashara wa Kariakoo kuingiza vitenge gharama za juu. Kodi saizi imepunguzwa kutoka 50% mpaka 35%. Kwa sasa hivi hakuna tena haja ya kupita kule pembeni, zile njia za magendo na nini, huna tena haja ya kupita nazo. Lakini kingine, huduma njema ambayo tumeleta kwa kituo cha magari, majibu sahihi yanapatikana TRA. Ile haja ya kuhusika na vishoka, kutumia wakandarasi wengine wanaowaita, huna sababu tena ya kwenda kwa vishoka. Njoo banda letu forodha, tutakupa majibu sahihi kabisa ambayo itakupunguzia gharama za uingizaji wa gari lako na mizigo yako. Lakini habari nyingine njema, mtazamaji, serikali kwa awamu nyingine ya mara ya kwanza kabisa tumeweza kuboresha pia usafiri wetu wa anga. Tumeingiza ndege mpya kabisa ya kisasa Boeing 767 ambayo ni kwa ajili ya mizigo ya wafanyabiashara hao hao ambao tunawalenga wanaokwenda nje na kuleta mizigo nchini, lakini sio tu wa nje, hata wanaotoka ndani kupeleka mizigo nje. Ndege hii ni ya kwetu wenyewe wa Tanzania. Kwa hiyo tunawa encourage wa Tanzania, tunawashawishi na tunawatia moyo, mnapokuwa nje mkitaka kutumia usafiri wa anga, tumieni ndege yetu ya Boeing 67. Karibuni sana.
Pamoja na kuwepo na katika maonyesho haya Sabasaba mwaka 2023, vile vile tutambue kwamba viwanja hivi viko katika mkoa wetu wa kikodi wa Temeke, na hapa katika mkoa wetu wa kodi wa Kitemeke tumeamua kuwa na huduma hapa hapa uwanjani, na tunaye afisa kama unavyoona anamhudumia mlipa kodi wetu ili kumpa maelezo na huduma anayostahili ikiwemo utoaji wa tini na makadirio ya kodi katika mkoa wa kodi wa Temeke. Naomba nimpe nafasi aseme mawili matatu kadi anavyohudumia.
Naitwa Catherine Charles, ni ofisa kutoka Temeke. Huduma zetu tunazotoa hapa, tunatoa tini kwa matumizi ya kawaida pamoja na biashara kulingana na mkoa husika ambapo mteja anapata huduma yake, eneo la biashara pamoja na makazi yake. Tunafanya makadirio, tunatoa control number kwa wateja wetu mikoa yote ili waweze kulipa kwa wakati, waepuke zile fine pamoja na penalty za malipo ya kodi.
Naitwa Constantine Mgimba, mimi ni mfanyabiashara. Nimekuja hapa kupata maelezo jinsi ya kujikadiria kodi. Kwa hiyo ndio dada ananifanyia kazi hapa.
Labda unaonaje huduma za banda la Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA?
Huduma kwa kweli ni nzuri sana, ni wasikivu, na katika steji zote nilizopitia wamekuwa wakinisikiliza mpaka nimefikia hapa.
Haya jamani, wale ambao mko nyumbani wenye matatizo yoyote kuhusiana na mambo ya kodi, wale ambao bado hamna TIN number, njooni banda la TRA Sabasaba kupata tini jamani, ni bure, na kama mna matatizo mengine yote ya kikodi pia yanasikilizwa. Tunaendelea.
Kwa majina naitwa Emmanuel Victor Kamanzi na nimekuja kupata hapa kupata elimu ya kodi hasa kwa upande wa tini, na nimetoka kupata huduma nyingine ya kodi kwenye masuala ya exemptions. Ni nani ana deserve kupata exemptions za kodi na katika mazingira yapi. Kwa hiyo nashukuru huduma, nimehudumiwa vizuri, wamenielekeza, nimepata ufahamu mzuri, na wengine wenye mikwamo kama yangu, changamoto kuhusiana na mambo ya kodi, basi mimi binafsi nawakaribisha kutembelea hapa maeneo ya Sabasaba banda la TRA, watapata ufafanuzi mzuri.
Asanteni na hongereni sana.
Asante TRA.
Oye.